Mheshimiwa Salome Makamba atafuatiwa, au nilimtaja Mheshimiwa Tabasamu kwanza? Mheshimiwa Tabasamu Hamisi Mwagawa atafuatiwa na Mheshimiwa Salome Makamba. Mheshimiwa Msukuma ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika na mimi kunipa nafasi kuchangia hoja hii. Mheshimiwa Spika, nataka kuwaeleza Watanzania kwamba kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Rais Samia anazo sifa zote za kupongezwa kama binadamu. Na binadamu katika asili akifanya vizuri akasifiwa, basi anamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa hatua hii hatujafanya kosa lolote leo ndani ya bunge hili kupeleka maono yetu na kuyasema yaliyoko katika vifua vyetu, nafsi zetu ziweze kuridhika. Kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais ni kubwa sana katika nchi hii. Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais za usiku na mchana kwa ajili ya kuja kuhakikisha ustawi wa taifa hili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais anajitahidi kuweka hali ya hewa katika nchi hii iwe salama. Lakini pamoja na kuweka hali ya hewa kuwa salama katika nchi hii, yako matatizo makubwa sana ya utawala bora. Sehemu kubwa sana ya utawala bora, kutumia hii dhana ya utawala bora, watu wanapata nafasi kubwa sana ya kumrudisha Mheshimiwa Rais nyuma. Na katika jambo hili ni kwamba Mheshimiwa Spika, tunatakiwa kuwa makini sana sisi wasaidizi wake, hasa bunge ni wasaidizi namba moja kwa kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais katika kuunga mkono. Taarifa ya CAG imepokelewa na kikanuni inatakiwa ije hapa ndani baada ya siku 7. Haya yote Mheshimiwa Rais aliyoyasema wakati anapokea taarifa ile, alikuwa katika saumu, alichukia na huku amefunga. Sasa sisi tunatakiwa tuchukie na sisi huku tumefunga, tuko ndani ya saumu. Na hii sio dhambi na wala hatutatengua saumu zetu. Bajeti iliyokuwa imepitishwa hapa, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, bajeti hii haikuwa na fungu la wezi. Naomba nirudie Mheshimiwa Rais, tulipitisha bajeti pesa ziende kwenye shughuli za maendeleo, hakukuwa na fungu la wezi. Sasa fungu la wezi linatokea kila taarifa ya CAG. Leo mama amepokea taarifa ya pili ya CAG na akaonyesha ujasiri kusema hadharani amekerwa, na akatumia lugha ambayo sio ya sara ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mimi mwenyewe siku hiyo wakati anatumia ile lugha, mimi nilichukia zaidi yake. Sina nafasi tu, ngoma iletwe bungeni hapa alafu tuonyeshe hali ya hewa kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kweli ya dhati. Tumechoka na wizi. Tulitegemea kabisa, pamoja na mambo mazuri yanayofanyika huko, wataalamu wetu wanafanya kazi, lakini wako wataalamu ambao si wazalendo, wako viongozi wenzetu ambao si wazalendo. Taarifa hii kwa sababu haijawa dhahiri, lakini tukiipitia safari hii, Mheshimiwa Spika, tunakuomba dakika 20 kuchangia ili tutoe adabu isije kajirudia tena. Kanuni ziko kwako. Leo tunamsifia Mheshimiwa Rais, tunataka nawe tukusifie Mheshimiwa Spika safari hii kutuwekea hii taarifa tuinyambue kisawasawa, na wewe uingie kwenye historia kuzuia wezi katika nchi hii. Asante sana. Naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika.
Asante sana.